Wazazi wenye wanafunzi katika shule ya upili ya AIC Songoliet katika eneo la Kapsaret, kaunti ya Uasin Gishu, walifanya maandamano kupinga dhulma dhidi ya wanafunzi katika shule hiyo. Maandamano haya ya wazazi yanajia baada ya wanafunzi watano kupata majeraha makali baada ya kuadhibiwa na mwalimu kwa kutojibu swali alilouliza. Ikisemekana kuwa mwalimu yule aliwaambia wanafunzi wale kutembea kwa magoti juu ya mawe, hali ambayo iliwafanya wanafunzi wale kutembea kwa ugumu.
Jioni wakati watoto wanatoka shule, wangu akafika kama ako na maumivu, alifika kama miguu inamwaga usaha, ako na vinonda. Sasa nikamuuliza shida ni nini, akaniambia mwalimu waliulizwa swali na mwalimu wao hawakuweza kujibu, wakapewa punishment, wakaambiwa wazunguke uwanja. Mara ya pili wakarudi wakauliza tena, wakaambiwa juu wameanguka hawajajibu, wakaambiwa wapige magoti kwa kokoto. Sasa hapo ndio walipata kuumia. Na sasa kama mimi ni mzazi sikutarajia hivyo, sababu mimi nilituma mtoto shule asome, sikutuma akuje kama ameumia.
Wazazi wale walifika katika hospitali ya Chepkegei eneo la Kesses ambako wanafunzi wale walipelekwa kuangalia hali ya wanao, wakisema kuwa mwalimu mkuu katika shule hii ya Songoliet alikataa kuwapa majibu, lakini alionekana kutetea walimu wake.
Hapana, kitu yenye iko lazima acha tuongee na principal. Kupigia principal akaniambia, akaniuliza maswali mengi sana, nikamwambia hapana, mi I'm just a concerned parent, sina mtoto huko, lakini I'm just a concerned parent. Nilijaribu tu kumwambia niko hapa Chepkiki na nimeona watoto wameumia, akaniuliza hiyo, akaniuliza wewe ni mzazi? Nikamwambia sio mzazi. Akaniambia, so why are you concerned so much? Mimi nikamwambia I'm concerned kwa sababu nimeona watoto wameumia na ni wanafunzi na kila mtoto, hakuna mtoto wa mtu, kila mtu, hawa watoto wote ni wetu.
Wazazi hawa wakitoa wito kwa wazazi wenzao ambao watoto wao waliumia kufika katika kituo cha polisi na kuandikisha taarifa kwa maafisa wa polisi. Aidha, pia waliitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kupata haki kwa watoto wao.
Watoto ndio wawe na uwezo kwa kujibu maswali, but now you are forcing them to answer something they don't know, which means there's a problem. Jiangalie kama mwalimu. So we are calling upon wazazi wenye hawaja report waende wa report police station, Cheptiret police station, statement ziandikwe au walimu wafunguliwe mashtaka na washtakiwe.
Mary Kyalo, makala ya Undugu na Elimu.